Fanya hapa. Umuhimu wa kutenga maeneo ya uwekezaji si kwa viwanda na biashara peke yake, bali kwa sekta zote. Nguzo ya sita ya kilimo kwanza inazungumzia umuhimu wa kutenga maeneo ya uwekezaji katika sekta ya kilimo pia. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiongelea umuhimu wa kuwa na akiba ya ardhi, land bank, kwa ajili ya uwekezaji, lakini hatujafikia mafanikio ya kuridhisha katika utekelezaji wake.
Aidha, Rais Kikwete ameagiza ardhi isiachwe mikononi mwa madalali ambao wanachukua ardhi na kuihodhi kwa ajili ya kuwauzia wawekezaji na kusisitiza kuweka vigezo na masharti ya kuwapa watu ardhi.
Wanachukua ardhi, wanamiliki, wauze kwa wawekezaji kwa bei kubwa, land speculation. Kuiacha ardhi mikononi mwa watu hao si jambo jema. Tukaacha wanatumia vibaya kulangua, hatutapiga hatua ya maendeleo. Watu tu watasaidia kuchafua tu. Anamleta huyu, kesho anamleta yule, kesho kutwa anamleta huyu. Mtu akiondoka hapa ana sura mbaya kweli ya nchi, kwamba bwana, nimekwenda nimedhulumiwa, wamenidhulumu 700,000 zangu, ardhi sina. Hili tusifanye. Lazima sasa tuwe na vigezo vya kuwapa watu ardhi, tuwe na masharti ya kuwapa watu ardhi. Bwana Kikwete, tunakupa ardhi hii kijijini Msoga, eka 300. Unasema unataka kufuga, tupe mpango wako. Tapanda majani ya ng'ombe, tafanya hiki, tafanya hiki. Sawa. Kwa muda gani? Lini tutaona nini? Baada ya muda, Bwana Kikwete hakutimiza. Kijiji na bwana umevunja masharti, turudishie ardhi.
Akitoa taarifa fupi kuhusu mradi wa ujenzi wa eneo hilo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya eneo huru ya uzalishaji kwa mauzo ya nje EPZA Bwana Adelem Meru amesema wameweka utaratibu kuhakikisha wawekezaji hawahodhi ardhi kwa muda mrefu bila kuiendeleza.
Mwekezaji anapokabidhiwa eneo hupewa miezi 6 kukamilisha taratibu zote za awali na kuanza ujenzi. Mwekezaji anayeshindwa kuanza ujenzi baada ya miezi 6 bila sababu za msingi, basi tunampokonya eneo hilo na kumpatia mwekezaji mwingine ambaye yuko tayari kuliendeleza.
Akiongea kwa niaba ya wawekezaji wa eneo hilo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kimataifa ya Papercraft Bwana Abubakar Bakresa amesema
Tanzania has several investment potentials. These potentials need to be exploited and turned into economic development. Some of the challenges which hinder exploitation of these resources are inadequate infrastructure, unreliable energy, and bureaucracy.
Hili ni eneo la uwekezaji la Benjamin William Mkapa ambalo limejengwa na serikali kwa 100% na kugharamikiwa na serikali kwa shilingi bilioni 38, ambapo linategemewa kutoa ajira 4500. Nikiripoti kutoka eneo hili jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Madereva wa basi.